Moyo uugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima. Ni kweli mwaka huu tangu uanze ulikuwa na matarajio, lakini yale matarajio yamekawia kufika. Si kwamba yatakuja, yatatokea, ila yatachelewa. Na Biblia inasema Mungu hawai wala hachelewi. Kwa hiyo ni kweli una matarajio, lakini Bwana amenituma usiku wa leo nikwambie, ni kweli una matarajio, usiruhusu moyo wako, usiruhusu moyo wako kufanyaje? Kuugua, ama usiruhusu moyo wako kuzimia. Ni kweli una matarajio ya mafanikio na matarajio uone baraka, lakini cha kujua kitu kimoja, hatukuokoka ili tumiliki magari. Hatukumfuata Yesu ili tupate fedha. Hatukumfuata Yesu ili tujenge majumba. Hatukumfuata Yesu ili tuoe ama uolewe. Hatukumfuata Yesu ili tupate watoto. Tumemfuata Yesu ili tupate uzima wa milele, na mengine yatatufuata. Ina maana haya mengine hata kama yakichelewa, yasifanye moyo wako kuugua, yasifanye moyo wako kuacha kumtumikia Mungu. Endelea kumfuata Kristo. Endelea kumfuata Kristo. Haleluya. Kimsingi mwanadamu kwenye nyakati ngumu, kwenye nyakati ngumu mwanadamu anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kuambiwa maneno ya furaha na faraja kwenye nyakati ngumu. Lakini nataka nikwambie kuna kipindi ambacho unapita kwenye nyakati ngumu, hata hayo maneno ya kutiwa moyo na faraja hauyasikii kutoka kwenye kinywa cha mtu yoyote. Inawezekana kuna kipindi unapita kwenye magumu, hata ile watu kukusalimia tu, watu kama kana kwamba umetengwa. Mungu kuna wakati anawazuia watu wasikusaidie, anawazuia watu wasikusaidie kwa chochote, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye sifa yake anamuinua mtu kutoka chini mavumbini na kumketisha na wakuu na kumketisha na wafalme. Haleluya. Baba Mungu akataka kuja duniani, akakaa kikao mbinguni, anajadiliana, anasema ni mtume nani? Akatokea malaika Mikael akasema nitume mimi. Bwana alipomwangalia malaika akaona utoshelezi. Akatokea malaika mwingine nitume mimi, akamwangalia akaona atoshelezi. Ndipo Mungu akasema, akatokea Yesu akasema nitume mimi Baba nikaokoe watu wako na dhambi zao. Ndipo Mungu sasa akaingia kwenye tumbo la mama Mariamu, akazaliwa kama mwanadamu. Alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hakuna ambaye alijua ya kwamba ni Mungu ndani ya mtu, maana alizaliwa kwenye hori la ng'ombe. Watu unapotaja ya kwamba huyu ni Mungu, walitarajia kwamba azaliwe Oysterbay, azaliwe kwenye nyumba ya matajiri, azaliwe kwenye nyumba yenye historia nzuri, azaliwe kwenye nyumba ambayo ya watu wenye wasomi. Lakini Yesu alizaliwa kwenye familia maskini, kwenye familia ya chini sana. Ndio maana watu wakasema itawezekanaje Yerusalemu azaliwe mfalme? Itawezekanaje Yerusalemu azaliwe mfalme? Nataka nikwambie Bwana, anavinua vinyonge, anawashusha wanaojikweza, anainua vinyonge, anashusha waliojikweza. Bwana anayajua unayapitia, Bwana anayaona mateso unayapitia. Wakati umefika wa yeye Mungu kufuta machozi. Usimwache Mungu.